Kuna amri ambayo kwamba nimetoa, na hii amri ambayo kwamba nimetoa ni mtu yoyote akienda katika hospitali za county, kama ni level 4 ama level 5, kama hana ile SHA ya kulipiwa, serikali yake ya county mlipie ile SHA bila ya gharama yoyote kwa yule, kwa sababu na mimi nimeyasema haya mbeleni, and we are going to go digital. Tayari tume award hii kampuni ya kufanya digitization of health in all our facilities, na hata kama watachukua muda wa miezi 3, kwa sababu ni kandarasi kubwa sana ya mabilioni ambayo italipwa kwa muda wa miaka, lakini hii muda wa miezi 3 we will have to come up with a way nijue kila aliyekwenda hospitali, kwa sababu sitaki kusikia mtu alikwenda hospitali akakataliwa malipo na serikali yake tayari tumetoa amri alipiwe SHA. It is not right. Na tena mimi ni shahidi, kwa sababu Mombasa inaongoza katika mambo ya SHA. We know how much money the facilities are being paid. Na kama pesa iko katika facilities, wacha watu wetu wa Mombasa walipiwe SHA bila ya jambo lolote. Huhitaji lolote, bora una kitambulisho na unahitajika kupata matibabu katika ile hospitali ya level 4 ama level 5, ni sawa uweze kulipiwa ile SHA ili kusiwe na gharama juu ya mfuko wako wewe, kama ni mchezaji ama ni jambo lolote. And I think we need to start working with the affiliations zote, kwanza tuwaregister SHA ili level 2, level 3 waende tu wachezaji, lakini ile ambayo kwamba itabidi ya zaidi ya kulipa, serikali ya county iweze kuwalipia.